Na vyama vitatu vya wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini vimeelezea pingamizi yao kuhusu mpango wa serikali kukubalia wawekezaji wa nchi kununua na kusimamia vyuo vikuu vya umma nchini. Awali, waziri wa biashara Moses Kuria alitangaza kwamba serikali tayari imeshaanza mazungumzo na baadhi ya wawekezaji wa kimataifa kuona ikiwa ama iwapo watanunua baadhi ya vyuo vikuu kama njia moja ya serikali kuokoa vyuo ambavyo vinahangaika kifedha. Hata hivyo, wafanyakazi wa vyuo hivyo wamesema kwamba hatua hiyo itapandisha gharama ya masomo kwenye vyuo hivyo na kuwazuia Wakenya wengi nafasi ya kupata masomo ya juu.
Universities reject the idea of privatization of public universities. Secondly, on redundancies in public universities, the unplanned and irregular massive declaration of staff of universities redundant is a knee-jerk reaction and uncalled for.
The negotiation that we are going to do, the three of us, and once you see us come together, know that mawingu inatanda. When you see Njeru here, you see Wasonga, you see Brother Mukwaya, mawingu inata, na hivi karibuni itanyesha. So do this. Can you respond to our proposal? We want car loan, we want medical scheme, we want mortgage, we want leave allowance, we want a universal retirement age across. Even in the public sector, it is known people retire at 60. But when you come to universities, oh, one university, members are retiring at 75 years, others 70, others 64, others 74, others don't know. And I told you the other time, a professor does not retire.